Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 19 katika awamu wa pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, bado ningependelea kulizungumzia suala la vijana. Vijana ndio rasilimali ya jamii yetu. Ikiwa vijana watakuwa wamenyoka, basi jamii yetu itaenda mbele. Kumbuka, vijana ndio kesho yetu, vijana ndio viongozi wetu wa kesho, vijana ndio tunaotarajia kuja kusimamia hii jamii. Matatizo mingi ya vijana ambayo yanatokea katika jamii ni matatizo ambayo pengine yasiweze kutatuka kwa njia yoyote ila njia ya kisaikolojia. Ningependa leo nikuelezee safari ambayo kijana yule anachukua katika akili yake, safari ambayo inamuamulia yale maisha ambayo anaishi baadaye, safari ambayo ni muhimu, lakini watu wengi huwa hawaielewi hii safari. Na safari wenyewe ni safari ya kujitambua, safari ya kujiamini, safari ambayo itampeleka, ni bendera ambayo ataifuata katika maisha yake yote. Kwa hivyo leo ningependa unisikilize kwa makini, sababu wengi wetu tuko na vijana na pengine utapata faida. Kuna kitu tunakiita kujitambua ama self identity. Na hii self identity ni process ama ni safari ambayo mtu yoyote lazima apitie, lakini zaidi ya zaidi ni wakati ule kijana amefika katika ile stage ya kubaleghe ama tunaiita adolescent stage. Pale ndipo ambapo tunalekeza watoto ama tunapoteza watoto. Kwa hivyo hii self identity ama huku kujitambua kumegawanyika vipande kadhaa, na ningependa unielewe ili upate kumwelewa kijana wako, upate kumlekeza kijana wako. Pengine wewe ni mzazi, pengine wewe ni mwalimu, pengine wewe ni mwanajamii ambaye unatangamana na vijana wakati wote. Pengine si tangamano na wewe na vijana, pengine ni ule mtu mzima ambao anakukera, upate kumwelewa na uweze kumsaidia. Katika jamii tuko na watu ambao wanaheshimika. Katika ile jamii pia tuko na watu ambao wanaangaliwa kama ni tatizo la jamii. Katika jamii tuko na walimu, katika jamii tuko na wafanyabiashara, katika jamii tuko na wacha Mungu, watu ambao wameshika mambo ya dini. Katika jamii tuko na wezi, katika jamii tuko na wavutaji bangi, katika jamii tuna watu wa tabia tofauti tofauti. Tungependa kuelewa kwa nini huyu amechagua kuwa mwizi, kwa nini yule ameamua kuwa mlevi, na kwa nini yule mwingine ameamua kuwa mcha Mungu, na yule mwingine ameamua kuwa mfanyabiashara na kadhalika. Je, yule kijana ambaye unamlea sasa, ikiwa utaielewa hii process ama huu mchakato wa kujielewa ama kujitambua, je, utaweza kumsaidia na wewe umpeleke pale ambapo wewe ungependa? Na kama mzazi ama mwanajamii, nina hakika usingependelea kijana wako awe mwizi awe ni mtu ambaye anatumia madawa kulevya. Ungependa mtoto wako awe mtoto barabara. Kwa hivyo kuna process ambayo inapitia hii kujitambua, na ima utateleza uende sipo ama utashika ile ndia barabara. Kwa hivyo process yenyewe tunaanza na kigezo cha kwanza tunaita self concept. Self concept ni kusema dhana binafsi. Vile ambavyo yule mtoto ama yule kijana, maanake wewe ushakuwa mtu mzima, huwa huu mchakato ushaupitia. Lakini pengine ujielewe na we pia. Kwa hivyo kuna ile dhana binafsi, wewe unajidhania wewe ni nani, self concept. Halafu kuna self image, picha binafsi. Wewe kama binadamu Uko na picha gani? Wewe ni mcha Mungu, ama wewe ni jambazi, ama wewe uko na picha gani kukuhusu wewe? Alafu kuna na self esteem. Wewe unajithamini kwa kiwango gani? Wewe unajiona ni mtu tu wa kudharauliwa, ni mtu tu wa kuangaliwa chini, ama wewe unajihisi kwamba ni mtu ambao unafaa kuheshimiwa, ni mtu ambaye unachangia katika jamii. Kwa hivyo ile thamani tunaita self, maanake ni thamani ambao unajiwekea wewe mwenyewe. Katika jamii kuna watu ambao wanajithamini na kuna watu ambao hawajithamini. Si kuwa watu wengine wanawatia thamani, ni wao wewe mwenyewe binafsi. Unahisi kwamba wewe ni mtu duni, ama wewe unahisi ni mtu ambaye unaweza kujisimamilia na kadhalika. Halafu kuna kitu tunaita individuality. Hii ni self, hii ni wewe mwenyewe vile ulivyojiamulia. Baada ya kuangalia hii self concept, ukaangalia hii self image na self esteem, sasa wewe ukawa wewe umejiamini, mimi ni Madiha, ama mimi ni Salimu, ama mimi ni Bakari, na Bakari ni mtu barabara katika jamii, ama mimi ni mkora, ni mtu napatikana katika maskani na katika baraza na kadhalika. Kwa hivyo hii self, hii individuality ama huu ubinafsi unaambatana na mawazo yako, unaambatana na vile unavyoamini na unaambatana na tabia zako. Kwa hivyo kila mmoja katika jamii ako na hii individuality, ako na hii kujiamini na kujitathmini na kuamini kwamba ye aweza, ye hawezi. Kwa hivyo ewe mwanajamii, ningependa uelewe kwamba wewe kama binadamu uko na nafasi moja tu kuishi katika huu ulimwengu. Hautopata nafasi nyingine. Na kijana wako ama mtoto wako akinyoka, basi itakuwa ni afueni kwako na afueni kwa jamii. Lakini akiharibika, atakuletea we matatizo siku zote na ataleta matatizo katika jamii. Kwa hivyo nielewe, katika kule kufanikiwa kwake na kule kuharibikiwa kwake, ni yeye mwenyewe ajitie thamani, ama yeye mwenyewe akuze hii self identity yake ya kuwa yeye ni mtu barabara. Akiamini yeye ni mtu barabara, basi atakuwa anafanya mambo ya kisawasawa. Leo akiamini yeye ni mpuuzi, ama yeye ni mraibu, ama yeye ni mwizi, basi akili kisha kuamua hivyo, kila kitu kinafuata mkondo huo. Itakuwa tabia yake ni hiyo, itakuwa mawazo yake yanamlekeza pale, anaudhi, ananyang'anya, analeta madhara katika jamii. Kwa hivyo inapitia mchakato ama process. Na process hii tutaigawanya vipande vinne, ambayo hii sasa ndio inatengeza ile tabia ya ule mtoto, maanake wewe umemlea tangu ni mdogo, lakini hii ndio sasa akifika katika ile umri wa kubaleghe, sasa hapa ndio ile identity inatokeza. Ndio pale tunafaa kuwa hadhari sana, kwa sababu umepoteza muda kulea mtoto halafu anakuja kuharibikia baadaye, anakuja kuharibikia katika stage hii. Kwa hivyo anapitia kawaida binadamu, ili upate ile self identity, ili upate ile kujitambua wewe ni nani, ili mawazo yako, tabia yako, hisia zako ziambatane na mambo ya kisawasawa. Unapitia jambo la kwanza, kuna wale ile process inaanza na identity diffusion. Identity diffusion mpale ambapo yule mtoto hana kitu cha kujitambulishia, ni kama mtoto mdogo, hawezi kusema kwamba mimi ni, huwezi kusema kwamba huyu mtoto ni jambazi, wala huyu mtoto ni mcha Mungu, wala huyu mtoto ni mtoto mzuri, wala ni mtoto mbaya, bado ni mtoto mchanga. Halafu mtu yote anapitia identity diffusion wakati ule ambapo hujaanza kuamini, hujaanza kujitambua, hujaanza kujichambua, hujaanza kujiweka kwamba wewe ni mzuri ama wewe ni mbaya. Kwa sababu wale wabaya katika jamii wanajua kwamba wanaudhi, wanajua kwamba wanafanya makosa, lakini ni uamuzi, wameamua kushika njia ile, njia ya kuhangaisha watu, njia ya kujidhuru wao wenyewe na kadhalika. Kwa hivyo kwanza identity diffusion, hao watoto wadogo huwa hawana identity, hawana Tunasema strong sense of identity. Halafu ya pili tunaita foreclosure. Foreclosure hapa ni wakati mle mzazi sasa ameweka taratibu zake, ama mwalimu tunasema anafuata zile values ama zile taratibu ambazo zimewekwa na mzazi, ama taratibu ambazo zimewekwa pengine ni mwanafunzi wa shule, zile taratibu ambazo zimewekwa katika shule na kadhalika. Kwa hivyo zile taratibu ambazo ziko naye anafuata. Kama tuseme mtoto anajua kwa mkua na kula kwa mkono wa kulia, na zile taratibu za wakati wa kuingia katika nyumba na kutoka katika nyumba, zile akhlaki ambazo umemkuza nazo haziulizi, yeye anafuata kwa sababu mzazi amenifunza hivi ama mwalimu amenifunza hivi. Basi ikiwa ni nzuri anafuata, ikiwa ni mbaya anafuata. Alafu inafika stage ya tatu tunaita moratorium. Hapa ni yule mtoto sasa ashafika ile age ya kubaleghe. Sasa hapa anaanza kujiuliza maswali, ama tunaita active exploration. Anaanza kujiuliza maswali, pengine umemfunza mambo mazuri katika nyumba na amesoma shule na madrasa na kadhalika, lakini sasa ameshabaleghe, amefika pengine katika umri wa miaka 15, miaka 16, miaka 14. Sasa anaanza active exploration, sasa anaanza kuuliza maswali. Pengine afuate njia hii, utamwona leo anafuatana na marafiki ambao sio, kesho anafuatana na marafiki wa kisawasawa, mara anaswali mara haswali. Anaanza yani, unaanza kuona tabia nyingine ni nzuri, tabia nyingine mara ameelekea upande ndio, mara anaelekea upande wa makosa. Kwa hivyo hapa tunasema anajaribu kujitathmini, anajaribu kutafuta njia, identity ambayo atajiwekea. Kwa hivyo yuko katika barabara iko wazi. Ima hapa yuko katika kujitambua aingie upande gani, na katika kule kujitafuta na kujijaribu kujitambua, hapa kuna wale vijana tunasema kuna peers, kuna negative peers na kuna positive peers. Kuna marafiki wazuri, ujue wakati huu kijana hakuthamini wewe mzazi, hasikizi sana mzazi, zaidi yeye anasikiza wale marafiki. Ndio umri ulivyo, si ajabu. Kwa hivyo akipata watu wazuri wanaoandamana nao, basi na yeye hufuata ile exploration yake inamtia katika laini ya sawa. Lakini akipata watu ambao ni wavundifu, watu ambao wana tabia ambazo si nzuri, maadili mabaya, basi naye ni rahisi kuelekea upande huu. Lakini wakati huo akifika hii katika stage ya moratorium, huku hayuko, huku hayuko, huwezi kusema ni mbaya, huwezi kusema ni mzuri, yuko katika ile hali ya kujizungusha na kujaribu kujitafuta, kujitafutia identity yake. Halafu ya mwisho tunasema identity achievement. Sasa yeye ashalekea sasa ameamua kwamba hii ndio identity yake. Ye ashaamua ni mtoto wa aina gani, ye ashaamua anataka maisha gani. Ashaamua maisha mazuri ni kukaa vibarazani na kuvuta bangi na kutafuna migoka, ama ameamua maisha mazuri ni kujisukuma katika masomo. Ameamua maisha mazuri ni kujishikanisha na watu wa msikiti, ama maisha yale ambayo yeye ameamua. Kwa hivyo hapa sasa ikishafika stage hii ya nne, basi yule mtoto sasa ashakita katika ile tabia. Ikiwa ni tabia mbaya, basi ndo ashaingia katika ulimwengu wa tabia mbaya na kumtoa huwa mara nyingi ni shida. Na ikiwa ni mtoto wa kunyoka, sasa pale huwa ashavuka kile kidaraja cha adolescence, sasa huwa hakupatii shida kama mzazi, maanake ameamua identity yake ni kujishikamanisha na mambo mazuri. Halafu katika huu mchakato au katika hii process ya kujitafutia, kujielewa ama hii self identity, kuna kitu tunaita identity confusion, kuchanganyikiwa katika kule kujitambulisha. Ndio maana mara nyingine utaona mtoto leo ni mzuri, kesho ni mbaya. Watoto wengine tunasema katika kupitia katika hizi stage nne, wengine wanachanganyikiwa, hawafiki ile ya stage ya mwisho ya identity achievement. Na pale katika kuchanganyikiwa pana hatari kubwa, manake usipoishika vizuri, usipomshika ule mtoto vizuri, basi unampoteza. Kitu ambacho ningependa kukisisitiza ewe mwanajamii, Ni kitu tunaita role models katika jamii, viegezo vyema. Kuna viegezo vyema katika jamii na viegezo vibaya. Viegezo vyema ni watu ambao katika jamii ni watu wazuri, watu waliofanikiwa. Si nikisema kufanikiwa si kipesa peke yake, lakini watu wenye akhlaki njema, watu ambao ni wa kisawa sawa. Tunasema wale ni viegezo vyema. Halafu kuna viegezo ambavyo si vyema. Watu ambao wameingia katika uraibu, watu ambao wanapenda starehe, watu ambao hawana akhlaki nzuri katika jamii. Sasa mtoto akiwa atakuwa anategemea zaidi marafiki zake ama katika nyumba walekezi zaidi ni wale negative role models, inakuwa ni hatari, maanake yuko katika ile process ya kutafuta identity, na wale ambao wanatangamana nao karibu ni watu ambao ni negative influence, basi na yeye rahisi sana kuelekea huko, kwa sababu yale mazingara anayoyaona ni mazingara mabaya. Ikiwa ataegemea na hiyo viegezo vema, basi ni rahisi yeye kuingia katika mstari. Kwa hivyo na ningependa kuelezea kwamba mtoto akishafika katika hiyo age, katika huo umri wa kubalehe na baada ya kubalehe, huwa mzazi pale hana nguvu. Zaidi yeye anasikiza wale peers wake, wale marafiki zake, anataka ile pia, anataka pia acceptance. Kwa hivyo anafanya, pengine wewe umemlea vizuri, mazingira nyumbani ni mazuri, lakini akienda nje anashika marafiki wabaya. Kwa hivyo ikishika marafiki wabaya, basi yeye utampoteza. Manake katika umri huu wale marafiki huwa ni aula zaidi kuliko yule mzazi. Halafu ukipata mazingara mazuri, ukiwa unamlekeza katika kutangamana na watu wa kisawasawa au viongozi vyema, basi wale watamshawishi katika mambo mazuri, watamtia hima katika mambo mazuri. Na kitu ambacho ningependa ewe mwanajamii kukisisitiza, ambacho tunakiona sana katika ulimwengu wa ushauri na swaha, ni father figure. Watu wengi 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 sana katika jamii, ima ndoa zimevunjika, hizi ukiangalia takwimu, talaka zimekithiri katika jamii yetu. Pengine wazazi wengi wanaishi mbali na watoto wao, pengine baba ameenda Arabuni kufanya kazi ama yuko ng'ambo, ameenda kufanya shughuli za kibiashara, na mara nyingi wale watoto wako nyumbani pengine na mama peke yake, ama pengine mzazi baba amefariki na mama amebaki na watoto peke yake. Ewe mwanajamii, ninakusisitiza sana, ikiwa uko na mtoto wa kiume na umetalikiana na baba, ama baba yuko mbali, ama baba amefariki, usilee mtoto wa kiume peke yako. Katika nyumba lazima umtafutie father figure. Sikwambii lazima ule father figure aweko katika maisha yake pale nyumbani, lakini yule mtoto wa kiume akifika katika umri wa kubalehe huwa anatafuta father figure. Na ikiwa hautampatia father figure ama mwanamume ambaye ataweza kuambatana naye, basi pale inaleta taharuki ya kisaikolojia. Father figure ikiwa umeachana na bwana, na father figure iweza kuwa ni baba wa kambo, father figure aweza kuwa wewe ndugu yako mwenyewe wa kiume. We pengine una ndugu wa kiume, aweza kuwa father figure kwake. Una babako ama itakuwa ni babu yake ule mtoto wa kiume, anaweza kuwa father figure kwake. Ama pengine una jamaa yoyote mwanamume, mtu wa kisawasawa, iwe yule mtoto wa kiume ikifika umri fulani itakuwa hawezi kila kitu kukwambia wewe kama mama. Father figure kwa mtoto wa kiume ni muhimu sana sana sana, na mara nyingi sana itafika umri ambapo wewe mama utakuwa unacheza unajaribu kumlekeza ule mtoto, lakini ikawa halekezeki tena, kwa sababu yule mtoto anahitaji sura ya mwanamume pale katika maisha yake. Sasa utaona mara nyingi nyumba nyingi ambazo zimevunjika, baba hayuko kabisa na hakuna father figure. Sasa hawa watoto wanapata father figure maskani. Wanapata mtu ambaye anachukua ile image ya father figure, pengine ni muuzaji marungi, ama ni muuzaji mvuta bangi, ama ni mkora katika jamii. Sasa Anachukua ile nafasi ya father figure ambayo wewe hukuifatilizia na kumpa. Kumbuka nimekwambia father figure si lazima baba, inaweza kuwa mwanamume yoyote ambaye ako na ukaribu na ule mtoto wake wa kiume. Pale ambapo anatafuta hii identity mtoto, haswa mtoto wa kiume anapokuwa anatafuta identity na hakuna mlekezi wa kiume katika maisha yake, wakati wa umri ule wa kubalehe, basi inaleta shida za kisaikolojia. Na mambo ni mingi, maneno ni mingi. Ningependa kumalizia hapa kwamba kila mtu anataka kijana wake awe kijana barabara. Hakuna mtu ambaye anataka kulea jambazi na hakuna mtu ambaye anataka kulea mraibu. Kila mtu anataka ufanisi katika maisha ya kijana wake. Kwa hivyo jua kwamba kulea mtoto akifika umri wa kubalehe, ule mtoto anatafuta identity yake. Kwa hivyo tuwasaidie pale watakapokuwa wanatafuta zile identity zao, si tu kwa tuwasaidie, tuwaelewe, tupate kuwaelekeza, tulekeze ule mkondo ili wasije baadaye wakajiletea shida. Maanake wakisha kupata ile identity mbaya, basi kuwatoa huwa ni kazi kubwa sana, ni taklifu kubwa sana, na wewe umetumia miaka mingi kulea mtoto wako, atakuja kutia katika dhiki bure. Kwa hivyo elewa huu mchakato wa kutafuta kujielewa ule mtoto na umsaidie na upate kumwengaenga ili aingie katika laini ya kisawasawa, aje na yeye kesho awe ni kielelezo chema katika jamii. Tupate kujenga jamii yetu. Hatutaki jamii ya wakora, hatutaki jamii ya majambazi, tunataka jamii ya watu barabara, ili tupate kuendelea mbele. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.